Nimepata taarifa baba amelazwa saa 11 alfajiri. Nimekuja kumuona.
Ingia wodi la VIP namba 1.
Baba hapana, huwezi kufa, utatawala miaka na miaka.
Samahani mkuu, ni bahati mbaya tu ilitokea.
Kwa lipi?
Kuna kazi ya kufanya ndani ya nyumba ya mfalme.
Pablo, nahitaji kumshusha mfalme.
Kumshusha mfalme?
Kuna dau kubwa sana, utabadilisha maisha yako.
Bosi, hiyo ni ngumu sana kuliko vile ambavyo nafikiria.
Kuliko ninavyofikiria. Pablo, unajua unaweza kuwa mjinga.
Bosi, mfalme nchi yote ndiyo inamlinda. Sasa leo hii huyu Pablo ndio akamwangamize mfalme?
Unakumbuka kile kipindi ulitolewa polisi? Unafikiri ni nani alikutoa pale?
Mkuu, sikuweza kufahamu mpaka leo hii.
Sasa inatakiwa ufanye kila kazi unayopewa. Nendeni train station. Pale kuna pipa la taka. Lina begi ambayo ina kila kitu. Ramani, nguo na vifaa vya kazi.
Mkuu, niliomba kuuliza huu mchakato unachukua muda gani?
Ha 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 ha. Yaani Pablo, swali lako ni zuri sana. Itakuchukua zaidi ya miezi 6.
Pipa lenye la taka lile pale, si umeliona?
Ndio, nimeliona Pablo. Lakini tusubiri hii treni itoke.
Mwanangu, haitakiwi tulembe, si unajua tena tushachafua huu mji.
Ah, wapi? Tatizo Pablo, una uga fulani wa kiwango cha PhD.
Ndugu yangu, nafasi ndio hii.
Alafu si unamwona askari yule anatutazama? Calm down Pablo. Hawa watoto sijawaelewa kwa nini wamekaa pale na hawajasafiri. Ah, sasa si umeshaona treni imeondoka, mambo yapo shwari na mzigo tumeshachukua. Bingo.
Baba anaumwa, hujaenda kumuona.
Anaumwa? Nini anaumwa?
Derrick, haupo serious siku zote.
Unajua juzi nilipanda kwenye gari ya baba. Yaani kama haitembei unaweza ukalala kabisa na ukaota njozi.
Ha ha ha. E bwana, jana nimekutana na nesi kule hospitali, mkali baraa.
Twende tukamchukue.
Yeah, bwana, ngoja nikalale.